Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. E bwana, Nyege Nyege Nyegezi. E bwana, kwa sasa hakuna asiyefahamu Mwanza katika kituo chake hiko cha mabasi ambacho kinaitwa Nyegezi, kutokana na wasanii hawa mahiri East Africa na Tanzania kwa ujumla wakitaja katika nyimbo yao ambayo inapelekea Rayvanny kutoka WCB na kumshirikisha bosi wake CEO wa Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu Chibude, Simba Dangote. E bwana, sasa hivi Nyegezi imekuwa ni sehemu moja kubwa sana kwa kutajwa tu, na sasa inafika takriban siku mbili hivi toka nyimbo hiyo iachiwe. E bwana, nyimbo iliachiwa mida fulani hivi ya saa 1 hivi night na ikabamba kinoma noma, na kama ingeendelea kuwepo katika macho ya watu bwana, ingoma ndo ilibidi iwe nyimbo tuseme ya taifa kwa mwezi huu wa 12 na msimu wa Christmas kwa pamoja, maana baada ya kutoka tu dakika 5 mbele, e bwana, nyimbo ilisambaa kwa spidi kubwa sana kutokana na projekti zake nyingi kusambaa mtandaoni. E bwana, nyimbo iligonga katika klabu nyingi maarufu hapa Tanzania, nikizungumzia Arusha, Dar es Salaam na Mwanza kwa ujumla moja kwa moja. E bwana, nikufikishie habari hizi zilizotufikia hivi punde. Bwana, BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, kama kawaida haliko nyuma katika maadili na kusema kwamba hii nyimbo haijakaa kimaadili kabisa, na sijajua tatizo liko wapi, labda kutokana na kuifupisha ile Nyegezi na kuanza kuimba Nyege. E bwana, labda unaweza ukadondosha komenti yako kwamba unaohisi kabisa maovu ya kupande zipi, maovu yako wapi? E bwana, kwa nini BASATA wameifungia? E bwana, taarifa zotufikia leo kwamba BASATA wameifungia hiyo nyimbo mpaka pale watakapoichunguza zaidi na kuiruhusu, na kwa sasa bado wapo katika mazungumzo, lakini tayari barua ishatolewa ya kufungiwa kwa nyimbo hiyo, na nyimbo ina siku 2 pekee. Inaonekana kwamba jinsi gani nyimbo ilivyosambaa kwa spidi mpaka BASATA imeipata kwa haraka hivyo, kutokana na wasanii wengi sana huwa siku zote nyimbo lazima ikae mwezi au wiki mbili, ishasambaa sana kwa watu, lakini nyimbo hii kutokana ilivyosambaa kwa kasi kubwa, lakini vile vile sioni kwamba kama ameharibu kutokana na hii nyimbo sasa ipo katika simu za watu wengi, ipo katika kompyuta za watu wengi, ishasambaa sehemu kubwa, na mpaka watoto sasa wanaimba kwamba nyimbo ina siku 2 lakini ishakaa kichwani kwa mtoto mdogo. Sijajua kwamba wana maana gani au kwamba kuifungia wataifungia tu kwenye show peke yake au kufungiwa kiaje, kwa sababu kwamba sijaona maana yao mpaka sasa hivi, au wamekuja na utaratibu mwingine wa kuifanya hii nyimbo isisambae au isiendelee kuenea. Sasa moja kwa moja tutakufikishia taarifa punde na kila kinachoendelea. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, utakuwa moja kwa moja umejiunga na familia ya Planta Media. E bwana, asante sana kwa kunipa muda wako.